Sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni vitu ambavyo wewe vinakuzunguka. Haleluya. Ni aina ya watu ambao wewe wanakuzunguka. Haleluya. Nilipokuwa natafakari hivi Bwana, ikaja Mwanzo 12 pale kwa habari ya nani? Ibrahimu anaambiwa toka. Haleluya. Anaambiwa fanyaje? Toka, kwa sababu ukiendelea kubaki hapa kiwango chako cha ukuaji hakitakuwa kwa namna ambayo mimi nataka. Kwa hiyo toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niongee kwa ufupi sana hapa ili nijaribu kuendelea, maana naona nina vitu vingi. Aina ya watu unaoambatana nao kwenye maisha ndio aina ya maisha ambayo utayaishi siku zote. Sio, nielewa? Aina ya watu unaoishi nao ndio aina ya kuathiriwa pakubwa sana kwenye maisha yako kuliko uhalisia wako. Unielewa watu wangu? Kuna watu fulani ambao kila ukiambatana nao lazima tu kiwango chako cha kiroho kikue by enemies. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana kwa ushuhuda. Ninamtukuza Bwana kwa ajili ya ni juzi. Haleluya. Ni juzi nilijifunza kitu kikubwa. Nilikuwa naongea na mtumishi fulani juzi, is jana? Yes, jana. Nilikuwa naongea na mtumishi fulani. Aina ya maneno ambayo tulikuwa tunaongea yalikuwa yanampa nguvu. Yaani alikuwa anafurika mpaka ikabidi atoke sasa atafute location, aenda akamruhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulikuwa tunaongea, yale maneno yalikuwa na power mpaka sasa yakaanza kumwamsha Roho Mtakatifu ndani. Yaani sasa akashindwa kujizuia, akaniambia tu sasa mtumishi nakuja. Kumbe ameenda polini. Ameenda kufeli. Anasema Roho Mtakatifu amefurika mpaka. Roho akaanza kushandalize. Akaanza kufurika. Nini? Kwa sababu alikuwa kwenye location au alikuwa na mtu ambaye tayari moyoni kuna connection. Sasa namna ya maneno ambavyo tunaongea, namna ambavyo tunaongea tayari anaanza kumpampa Roho Mtakatifu. Anaanza kumjaza Roho Mtakatifu mpaka anafurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya watu ambao ulionao sio tu watu, mahusiano. Hata kwenye mahusiano, aina ya mahusiano mtumishi ulionayo ndio atatafsiri kiwango chako cha kwenda ibadani. Whether ni msikilize baby kwamba baby nataka sijui nini au niende baby. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wengine ni maajabu sana. Yaani anashindwa kwenda kanisani kwa sababu baby tu wamekorofishana. Kwamba yaani moyo wangu hauna amani kabisa.